Dakika 90 zimetamatika, uwanja Benjamin William Mkapa, Simba anapata tiketi ya kusonga mbele katika michuano ya Azam Sports Federation. Kwanza mchezo uliuona kwa jicho la ngapi?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kidogo, japo mwishoni tumepata mchezaji kupata injury. Na siku zote mechi za Coast tunavyocheza na sisi inakuwa sio mechi rahisi, ni watu ambao wanatukazia sana, japo watu wanasemaga kwamba tuna undugu nao, sisi hatuna undugu na Coast. Unaona wanatukazia sana, matokeo ndo kama tulioyapata. Cha muhimu kwamba tumeweza kusonga mbele, lakini mchezo ulikuwa mgumu sana kwetu.
Lakini asilimia kubwa sana ya mashabiki wa Simba wametoka katika uwanja Benjamin William Mkapa, ni kama vile matokeo haikuridhishwa sana. Wengi wanalalamika, nyuso zao zikiwa zimeinama chini na kuona kama vile Simba imecheza vibaya kama siku zote ambavyo watu walivyoizoea.
Unajua wanasema unapokuwa na mke ambaye anakupikia chakula kitamu, siku akikosea unajua leo amekosea. Kwa hiyo hii ni maana halisi ya mashabiki wa Simba wanaoijua Simba yao, kwamba ikifanya vibaya wanajua hapa imefanya vibaya, ikifanya vizuri wanajua hapa wamefanya the best kwao. Unaelewa? Kwa hiyo tumecheza, hatujacheza vizuri sana, lakini muhimu na cha msingi tumepata kusonga mbele. Hilo kwetu sisi ni jambo la muhimu zaidi.
Tumemwona CEAZOR LOBI Manzoki, wengi wanasema kwamba amekuja kwa ajili ya uchaguzi na ikiwa dirisha la usajili limeshafungwa. Hili kwako umelipokea vipi?
Manzoki nilishawaambiaga, nafikiri nilishawaambia Manzoki ni mchezaji wa Simba na ilibidi asajiliwe dirisha hili lililopita, dirisha dogo. Lakini kutokana na utaratibu wa kiafya imeshindikanika, lakini naona viongozi wametoa opportunity kwake kwamba atacheza mechi za kimataifa tu. Unaelewa, kwa sababu tuna ruhusa ya wachezaji watano wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo Manzoki ni mmoja wao ambao ataperform mechi za kimataifa.
Unataka kuwadhihirishia mashabiki wa Simba kwamba CEAZOR Lobi ameshasajiliwa Simba?
Ni mchezaji wa Simba mpaka umemwona leo kwenye mechi kubwa kama hii ya FA, mechi na Coast, umemwona anawasalimia mashabiki wa Simba, yuko happy, yuko conscious. Kwa hiyo believe kwamba ninachokwambia Manzoki ni mchezaji wa Simba
na ameondoka na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Yeah, ni mchezaji wa Simba. Hauwezi ukaja kwangu afu mimi nikaukataa wewe sio ndugu yangu. Ukija kwangu mimi utakuwa ndugu yangu, utakuwa rafiki yangu.
Nyami, wapo ambao wanakuambia kwamba kuja kwa Manzoki leo, lakini pia kuonekana kwa basi la Simba leo ni kwamba ni mikakati ya kuelekea uchaguzi ambao masaa machache yajayo unaenda kufanyika pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Unajua binadamu tuna mchezo wa kukariri vitu. Basi aliingiliani kabisa na uchaguzi, Manzoki aingiliani kabisa na uchaguzi, ni vitu viwili tofauti. Unaelewa, labda angekuwa anagombea Mohamed Mo tungejua labda Mo ndo anafanya hizo kampeni, lakini Mo sio mgombeaji, unaelewa, wala try again, unaelewa. Kwa hiyo wanaogombea ni wajumbe pamoja na wenye viti, unaelewa. Hao kwa wao ni watu wa kutoa ushauri, lakini hawana uwezo wa kusema kwamba ndamleta fulani. Kwa hiyo hili ni swala la bodi zaidi. Kwa hiyo kumuona Manzoki kutegemea kwamba mfuko wa Simba umetema, Manzoki kakubali kuja nyumbani, kuliona basi la Simba na ile kuzihirisha kwamba basi lilikuwepo na sasa limerejea, kwa sababu basi lilikuwepo, lilikuwa gereji na sasa limerejea.
Wengi wanasema kwamba lile basi ni la timu ya wanawake.
Hata kama wakisema kwamba ni timu ya wanawake, lakini yote ni Simba, sio eh? Yote ni Simba, sio mbaya, sio mbaya.
Kesho mnaelekea kwenye uchaguzi wa Simba 2029. Uchaguzi kwanza umeutazama vipi labda kuelekea kesho, siku ya kesho?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kesho bado hatujaifikia, lakini mpaka sasa hivi natumaini baadhi ya wagombea nimewaona, wengine nimesalimiana nao kabisa, wote wako timamu, wako vizuri. Kwa hiyo nategemea kesho kutakuwa kuna uchaguzi mzuri sana na wanasimba wote, unaelewa, Watanzania wataenda kuchagua viongozi na kuchagua watu ambao wala wanawataka ndani ya mioyo yao. Unajua kitu kizuri zaidi kwa wanasimba, tuna watu ambao kwa sasa hivi unaelewa, mtu unashangaa, tuna mtu kama Engineer Edward ambaye anagombea nafasi ya ujumbe, unaelewa, ni mtu ambaye mwenye elimu ya hali ya juu, ni engineer, ni mtu ambaye ni professional. Kwa hiyo tuna watu ambao wenye akili zaidi na wanaenda sasa kuchukua nafasi kwenye ndani ya timu yetu na kwenda kufanya vitu vikubwa zaidi.
Umemzungumzia Engineer Edward hapo kwenye bodi ya wakurugenzi kugombea ujumbe. Kipaumbele gani labda hivi ambacho amekushawishi na wewe umeona kwako kinaweza ukampa kura yako?
Fakti kubwa ambayo mimi amenishawishi kwangu na naona kwamba ana deserve kwenye hiyo nafasi. Kitu kikubwa kupigania jinsi gani umoja wa Simba. Unaelewa, Simba tuna slogan yetu tunasema Simba nguvu moja. Nguvu moja ya Simba inaunganishwa na umoja wa viongozi, umoja wa wanachama, umoja wa wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo nimeona kwenye slogan hiyo amenishawishi zaidi kwa sababu anaenda kuweka umoja ndani ya Simba na kurudisha imani na nguvu kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba, Simba kuwa kitu kimoja.
Engineer, unaona anatosha kupata kura ambao kuelekea katika siku ya uchaguzi, kiongozi huyu akipata nafasi, unaona hicho kitu?
Wana Simba uzuri zaidi ni watu ambao wenye uelewa wa kutosha sana. Sawa eh? Wanajua kibovu, wanajua kizuri. Unaelewa eh? Kwa mtu kama Engineer Edward kwenye nafasi ambayo anaenda kugombea ni 100% wana Simba wamesha mtrust na moja kwa moja wanaenda kumpa kura za ndio na moja kwa moja anaenda kuwa kwenye bodi ya wakurugenzi.
Sisi tunatakia uchaguzi mwema.
Nashukuru sana.